Moja.
Oh, oh.
Yeah. Nasikia kuna mfalme na aliyeko anajikweza. Westoka na Hip Hop Club tunataka kucheza, watoto wadogo tawasikia. Kaa tunakuweza, sina muda na beef, labda beef chakula kwenye meza. Nilikuwa hapa kitambo kabla sanaa haijapata fedha, kabla mwizi wa mitambo aihamie Bongo Flava. Hivi dunia ina mambo au mambo yana dunia, siku zote ukiwa chambo we chombo cha kutumia. Dawa tatoboka mshika dawa, atakosa sifa, sahau kuangamia, alafu wengi wanadhifa. Wengi wanauliza kwamba mbona na speed sana, nawaambia kwamba mimi si unajua tu ni kijana, bwana ndio yalokali nimekaa hapa, niko na wana kibao, si unajua tunatupata kwenye 102.7 na Robbery 1 point dara moja Mombasa na speed sana. Wengi wananitaka, wanauliza hii rap yako naongezaga siasa. Natokeaga Mombasa ndugu na Mvita, sehemu ya starehe na nasa, ulevi na vita, sehemu ambayo rehab zinapaswa kwa wingi na ajira ni moja kati ya huduma za msingi. So maajabu kusikia hata kona kila siku na speed, ndo maana nakuwa Maradona vita viti, ndo maana paka sasa nimepona. Wanauliza mbona sijaimba nyimbo hata na kinagona. Niko na Clemona na dada speed na speed na nimevaga chini raba. Wengi wanaulizaga mbona MCs na wakaba. Mimi nimefanya mziki toka nikiwa darasa la 7 207 tukifanya hiki kitu hell not heaven. Ndo maana kila siku niko mbali I say. Sijali kama kuna collab na unifuata ide, lakini MTV itanifuata kina ako they. Yeah.
Wewe.
Bado zinauliza kidaa, mbona huyu jamaa na spit na anawacha shangaa, Kaa La Moto kiumbe, ala sinyi pombe ni shamwaga nyingi za madi MC Dombe.
Ah.
MC anauliza kama nimekuja na kikombe, nimekuja na glass tu ya maji wala usiniombe. Wengi wanaulizaga mbona jamaa na spit sana, nawaambia bwana mimi nafanya tu kazama. Hii ni ngumu, wanasema wao, wanadai kabisa mimi natokeaga mwambao kiumbe kali, MC Zabari. Jamaa amesema nifanye kolabu na kali, sina gari ila niko shwari, makochali. Na sasa niko hapa habari kwamba mimi ni mkali, siamini kama wapo Waswahili. Akili wakili akinisikiza atakuwa anatoa sheria ndani ya German Steaks. Wengi wanasemaga sipo kwenye Diamond fake, ndio maana kila siku mimi nikispeed danda stack, hata hizi si rap za Drake sio na bamba pack 2. MC wanasema mbona we mmepoteaga sana, mbona siku hizi unajua kuchana, mbona mwana unachanaga mchana, mbona we pia we ni kijana, sasa bwana nimekuaga bwana, haki ya Mungu naomba Maulana, niko na Clemmo ndani ya nyumba na dada fulani aise mkali, Slay Queen, Queen na Slay sio Slay Queen.
Wewe.
Yeah, wamezidi sana wa Slay Queen kwenye ma Insta na ma Twitter wakislay pin, wakisema Kaa La Moto vipi, super bling bling, twende out tujiachie na ma swing swing. Ngoja tena topics za Mic check 1 2, mic
Mike.
Oh.
check 1 2. Niko hapa mzee Mr 2, nikispit kwenye mic Sonko Monko 2.
Simu.
Simu yangu huwa ni Infinix, yako najua wanga ni mchina filisi, alafu za Clemoni Intilisi, kwa sababu simu kali nikipiga haunipatii.
Msupa S.
Super S ni dada alichukuliwa na Khaligraph Jones kwa nyimbo fulani, sijui kwa nini, lakini hana talanta, ila ni vizuri kukuza talanta Kenya, ni fresh sana dada, nashukuru pia amepenya.
Mwende.
Mwendeni bomba Queen I say. Huyu demu nikimwangalia nafanana na Vanessa Mdee. Mwanangu wewe ni mzuri sana, sikwambie gay wala choge, ndio maana kila siku naongea.
Radio.
Radio moja, Radio Maisha mkoo juu I say, na mmepita tu. Niko hapa na skill vizuri kaka.
Waiguru.
Waiguru si ni jamaa alifanya nini? Sijui kwa nini ama alizengua vijana fulani. Hivi ni kweli ama ni mambo tu ya pwani tunaamini, lakini fresh Waiguru samahani.
DJ.
DJ ni mmoja sana ise. Huo ni DJ, ise DJ Generation A. Huyu jamaa akipiga mix unajua ni beat kali na kuja kuispit ka hii.
Vera.
Sidika, huo demu nikiongea naye nakasirika kwa sababu ni social kwenye network Twitter, ula kila siku anaposti picha lakini za makalio sio nzuri.
001.
001 ni Joe kwenye ndevu. MC wanasema mimi na speed na urefu. Kila siku niko hapa najiona kani niko mbali. I say Mungu ameniaminisha kitajiri.
Susumila.
Susumila ni mwana mshikaji fulani ambaye anapenda wasichana. Alafu mshikaji ambaye pia alikuwa anachana, alafu Susu ni mwanangu pia anakuwa bwana. Wanasema ati kwamba wanga ni mshirikina, ni uongo, ana bidii nyingi, huwa anashiriki kwenye vina.
Ni kama tunaishiwa Biblia.
Biblia ni kitabu cha Mungu, na sijui kama ni kweli ama ni kitabu cha mzungu, ila haina noma. Biblia ni kitabu fresh sana, kisome, sio Facebook unasoma comment za wana.
Mombasa.
Mombasa ni Mombasa, starehe karaa, lakini watoto siku hizi wanabeba vitu zana njiani, alafu wanapigana sana, ila Mombasa tunaipenda, alafu ndani ya pwani.
Kaa La Moto.
Kaa La Moto kiumbe ni MC mzee, atumii pombe, huwa iko fresh I say, freestyle mitindo huru, anakupatia hapa hapa kina Waiguru wanaamini kwamba mimi ni kama Uhuru. Hey, pia ni sauti fulani, sijui kama nasikika hapa na kuachia wewe mwani, lakini haina noma.
Hey!
Hey, hey. Topics maisha DJ, hamna topic.
DJ.
Mwenye kamera, mwenye picha.
Oh my goodness, I told you, tulikueleza tukakwambia kwamba itakuwa hatari sana.
Eh? Yeah.
And exactly that's what's up. Tukiwa naye Kaa La Moto kwenye studio zetu.
Yeah.
Sasa hata tutaki aende sasa.
Ndio.
Tunataka tuendelee.
Nataka za topic tu yote Twitter nini huku wangu nimeambiwa sijui niongee kuhusu nini.
Ng'ombe, mtu amesema ng'ombe.
Sawa, ng'ombe anatoaga maziwa na mi hapa naonyesha kwamba hip hop ni kipawa. Nashukuru kwamba hata ukibana mi nitatoka. Ng'ombe huwa anasema mo na inaondoka.
Ndege.
Ndege ipi? Ndege ya kupanda ama ndege ya wale visigi tunaopiga na mapanda ama ni ndege gani? Ndege naojua mimi yupo pwani nikiwa Nkomoi na ja Kenyatta ndani.
Ako there.
Akodhe yupo MTV na pia kwenye kitanda anapost sana picha na sijui kama ashapanda, ila Akodhe amebeba Kenya. Tatizo ni kwamba ana talanta ila wenyewe anapenya.
Pesa.
Yeah. Pesa ya madafu kama Jmo ama pesa ya wafu kama zile za urithi ama pesa gani? Pesa fulani na mimi sina za mfukoni ila pesa ziko mwani.
Githeri man.
Githeri man amehit siku moja lakini sasa yuko, kilichobaki tu ni vioja. Jamaa alivaa koti alafu na vitu vya kula. Jamaa alikuwa anaonyesha kwamba anapenda kula.
Clemo ameishiwa.
Sahani.
Sahani waga ni unazaliwa nao ukiwa mdogo. Sauti Sol alisema, sahani mi huwa kila siku samahani nikieka msosi mwanangu usinifate sebuleni.
Diamond.
Diamond Platnumz, jamaa anaitwa Dangote, tuko wote ila fresh. Jamaa kapanda, ametoa melino kama matope, bongo amepandisha sana, fresh kama koke.
Wasanii.
Wasanii wengi wanga ni wachovu, hawapendi kuandika, wanaimba imba ukovu. Na bora tu waje kama mimi askofu nionyeshe kwamba mziki ni mzuri.
Timothy Dat.
Timothy Dat ni msanii wa kukata viuno kwa jukwaa. Jamaa kweli pia ni mzuri kwenye sanaa. Jamaa pia nasikia ni presenter. Kweli jamaa Kenya amekubali, jamaa kapeta.
Mademu.
Mademu wa siku hizi wanalonga. Jamaa nasikia ukiwataka paka honga. Alafu akija wanapenda kukugonga. Sometimes mimi ni matatu naanza pia kuwagonga.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta the president wa kwetu. Mimi nampenda sana, alafu nampenda paka Yesu. Uhuru Kenyatta ni Mkikuyu aisee na ni jamaa ambaye ana upendo kila siku starehe.
Donald Trump.
Donald Trump mikono amempatia mshikaji, lakini sijui kama ni ukweli ama alikuwa ni uzamiaji. Yule jamaa Shadis Afrika, jamaa ana sura kama kiatu kinafunikwa.
Kenya.
Kenya yangu, Kenya yangu, Kenya yangu, rangi nyekundu, black unajua inamaanisha nini? Black ni ya watu weusi, alafu nyekundu ni watu waliopigwa kwa vita.
Sambusa.
Sambusa nakula sana nikiwa home, wanga napenda sana kula alafu naga perform. Sambusa usiniombe, ukija hapa mwanangu bora uwe kibonge.
Nairobi.
Nairobi City baridi sana, si unaona? He, Nairobi kuna mademu wa Maradona. Nimeona demu fulani akancheki pale atikona. We kweli mzuri na bado hata hujakonda.
Khaligraph.
Khaligraph John rap Kiingereza, mshikaji vizuri vizuri pia anaweza, anateleza ikibidi bidi kwa hip hop na ni mizuri, ni mshikaji wangu na tupo sote kama people.
Raila.
Raila Odinga jamaa alifanya tukapigana isee, lakini fresh sio ujinga. Fresh jamaa amekuja na ndinga, amenifanya niamini kwamba tunaweza pigana tukawa marafiki sana.
Matiang'i.
Matiang'i kwa mtihani mingi, huyu jamaa anasikia pia anapenda shule za msingi. Jamaa amesema kwamba under 18 noma, ukipatikana utafungwa mpaka utoka na homa.
Atoli.
Atoli, huyo si ni katika mahakama. Mshikaji fulani nasikia kahama, lakini Atoli generali, kuna juzi kuna ikulu imeleta noma, nikaanza kula hata maskari guru.
Thank you.
Thank you so much.
Tuko mbele pamoja.